Katika kambi hii jumla ya wanafunzi 100 ambao ni wanamichezo wanaunda timu ya wilaya yetu ya Bukombe, na taarifa nilizonazo na nilizozishuhudia, tuna timu nzuri sana kwa kila mchezo, zaidi football. Naamini wanaenda kushindana, sio waenda kushiriki. Lakini mimi nimewaambia kila mechi watakayocheza wakashinda nainunua. Na vijana hawa wamenihakikishia kwamba watashinda, na mimi nasema washinde, niko vizuri, nitawatuza kama nilivyoahidi, sitawaangusha. Hawa vijana tuliobaki nao, tumebaki nao kutoka katika wengi, baada ya kuwachuja, kupata wenye nidhamu nzuri kupitia katika wengi. Sio kwamba wale waliokuja wote walikuwa na nidhamu mbaya, lakini wale walioonekana vinara ndio tuliowachagua timu hii, na tunaamini watatuwakilisha vizuri Bukombe.
Tumeunda timu yetu katika ngazi ya wilaya kuweza kwenda kutuwakilisha katika ngazi ya mkoa. Kwanza kabisa, awali ya yote, nianze kwa kuwashukuru sana idara ya elimu msingi, elimu ya awali na msingi, lakini pamoja na walimu wote kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya ya kusimamia maandalizi ya michezo hii kuanzia ngazi ya shule kama mlivyosema, ngazi ya kata, tarafa, na hatimaye tumeweza kupata timu yetu ya wilaya ambayo kwa maelezo mazuri nimeambiwa na afisa elimu kwamba wanakwenda Geita kwenda kushindana na sio kushiriki. Hongereni sana kwa adhima hiyo ya kwenda kushindana, na hiyo ni adhima njema ambayo inatuwakilisha wana Bukombe popote tunaposimama, kwamba sisi ni watu wa kusema na matendo. Tumeshasema tunayo timu nzuri, sasa ni kwenda kutenda uwanjani kwa kuonyesha kwamba tumefundishwa vizuri na tumejiandaa vizuri, na tunawatakia kila laheri na uwezo huo mnao. Tutajaribu kuweka utaratibu mzuri wa kuwa tunakaa na wazazi na kuwaambia kwenye mikutano yetu ya shule au tunapopata fursa kwamba michezo sasa hivi ni sehemu ya taaluma. Kwa hiyo wazazi tutawaeleza kwamba waelewe kwamba tunapowachukua watoto ni sehemu ya taaluma, na serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuona watoto wanapokuwa katika kipindi chote cha kushiriki michezo hawawezi kukosa au kupitwa na mambo mengine ya kitaaluma, na walimu wetu pia hali kadhalika wamekuwa wakihakikisha hilo linafanyika. Kwa hiyo nafikiri changamoto hiyo tutatafuta utaratibu mzuri wa kuwajulisha wazazi ili waweze kuwaachia watoto kushiriki katika sehemu hiyo muhimu ya michezo. Lakini sasa watoto wetu na wanamichezo wa Bukombe, nyinyi wa UMITASHUMTA, ninayo maneno machache ya kuongea na ninyi, na naomba mnisikilize kwa makini na myazingatie. Mara nyingine sasa hivi tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi sana kuhusu malezi. Mzazi anapata hofu ya kumwachia mtoto wake kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea kwenye shule zetu na kwenye maeneo yetu mengine. Eneo letu la Bukombe sijasikia mambo hayo lakini mambo hayo yapo. Sawa sawa nangu? Hayo ndio mambo yanayowafanya wazazi mara nyingine waogope kwamba huyu mtoto anaenda kukaa huko wiki moja, wiki mbili, ataangaliweje nini, atakuja atarudi. Sasa niwaombe, naomba mkienda huko mkawe vinara wa tabia njema. Sawa sawa? Mkawe vinara wa tabia. Najua walimu wenu wamewafundisha jinsi ya kufanya mambo yenu vizuri na kuwa na tabia njema. Naomba mkienda kushinda michezo yenu, lakini wakasema watoto wa Bukombe kwa kweli ni watoto wa mfano, mtakuwa mmetuheshimisha sana sisi wazazi wenu na walimu wenu kwa ujumla. Na ndio tunataka tukasikie hicho, kwa sababu kule watakuwa wanafuatilia kila siku ni wilaya gani hapa inaonekana inatupa changamoto. Leo kuna kisa fulani kakutwa mtoto wa Bukombe, kesho kuna kisa kingine mtoto wa Bukombe. Mtakuwa hamjatutendea haki na hamjawatendea haki walimu ambao wanawapenda na wanaishi na nyinyi kwa upendo na wamewafundisha kwa upendo.
Najua mmeshaongea mengi. Mimi naomba niwasisitize jambo moja tu. Tunaenda kwenye kambi, si ndio? Tutakutana na watoto wengine wengi kabisa, si ndio? Ehe, tuende tukaishi kwa nidhamu, tuwe wasafi kwenye maeneo yetu, sawa? Tutapewa mashuka mazuri, tuyatunze vizuri, tuwe wasafi.
Hivi usafi na wenyewe si unaangaliwa eh?
Max kabisa za kushindania.
Kwa hiyo tuwe wasafi, lakini pia tuwe na nidhamu ili watu wajifunze kutoka kwetu. Sisi Bukombe hatuna vitu vya bla bla. Sina nyewe wenyewe mnaona? Ndio. Lazima tutoke na vile vitu ambavyo havihitaji nguvu kushika. Kwani tunahitaji nguvu sana kuwa wasafi? Tuwe wasafi, tuwe na nidhamu, sawa, tuwaheshimu walezi wetu ambao tunaenda nao, ambao watatuongoza, lakini pia tuwe na mahusiano mazuri na watoto wengine, tutengeneze marafiki wazuri, sawa? Tusiende tukatengeneza marafiki wabaya. Lakini pia wote, kila mmoja wetu awe msaada kwa mwenzake. Mwingine akipata shida, tuwe tayari kusaidiana kwanza sisi kwa sisi, sawa?
Kwa namna ya pekee, kwanza mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi tangu tumeanza michezo hii hadi leo tunahitimisha kambi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, ninapenda sana kuwashukuru wanafunzi wana michezo wote. Hawa tumewachagua miongoni mwa wengi. Walikuwepo wengi, lakini hawa ndio walionekana miongoni mwa wengi kwamba wanaweza kubeba bendera ya halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo watoto wote niwapongeze na kuwashukuru sana. Kwa nafasi ya pekee mgeni rasmi, niwashukuru sana makocha wote, wamejitahidi sana kufundisha hawa watoto. Wengine wamefundisha tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Tuna walimu wengine makundi mawili mgeni rasmi. Wapo walimu wa UMITASHUMTA na walimu wa michezo. Huwa nawaambia hivyo kila siku. Mwalimu wa michezo ni yule anayefundisha bila kujali huko mbele kuna mashindano. Lakini mwalimu wa UMITASHUMTA ni yule anayefundisha akilenga kitu fulani. Kwa hiyo kwa kweli hawa wote sio walimu wa UMITASHUMTA, ni walimu wa michezo. Niwashukuru na kuwapongeza sana. Wa jimbo la Bukombe, Daktari Doto Mashaka Biteko, waziri wa nishati na naibu waziri mkuu, amekuwa bega kwa bega katika sekta hii ya michezo, kuanzia ngazi za shule ya msingi mpaka ngazi za sekondari, lakini ni dhahiri hata ngazi za jamii. Amekuwa ni msaada mkubwa sana na chachu ya kuibua michezo katika wilaya ya Bukombe. Kwa kweli sisi wana Bukombe au wana michezo, kwa niaba ya wana michezo wote, hatuna jambo jema sana la kumlipa isipokuwa tunamuombea afya njema, baraka nyingi, na Mungu aendelee kumtunza tuweze kunufaika na matunda yake. Na mwisho nikushukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kuacha shughuli zako. Kwanza umechoka, ulikuwa safarini, lakini umetambua umuhimu wa watoto wako kuja kuwaaga na kuwapa bendera ya halmashauri waweze kwenda kuipeperusha mkoani. Tunakushukuru sana. Hatuna neno zuri sana ambalo litakufanya wewe uridhike, ila tunakuombea afya njema na Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako.